Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Biblia inasema alikuwa anazungumza na Yeremia. Sasa ukianza ule mstari wa kwanza utaona Yeremia alikuwa katika mazingira gani? Yeremia alikuwa kifungoni, amefungwa. Sema alifungwa katika uwanda wa walinzi. Akiwa amefungwa, haoni tumaini, haoni mlango wa kutokea. Ndipo Mungu anamtokea, anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa, mambo magumu usiyoyajua. Nabii Yeremia ni miongoni mwa manabii wakubwa katika Biblia, miongoni mwa manabii wale wakubwa. Na nabii Yeremia, ukisoma katika kuanzia kitabu cha kwanza, kuanzia sura ya kwanza, utaona wito wa nabii Yeremia. Mungu anamuita Yeremia, na katika wito Yeremia anajaribu kujitetea kwamba mimi siwezi, maana mimi ni mdogo. Na Mungu anamwambia usiseme mimi ni mdogo, maana mimi ndiye ninayekutuma. Utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Hasa mistari mingine utaona Mungu anamuonyesha, anamwambia unaona nini? Yeremia anasema umeona vema. Mungu anafundisha Yeremia juu ya kazi yake anayomwitia. Mstari wa 30, mstari wa 3 katika sura ya 33 anamwambia niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Inawezekana wakati huu alipoteza tumaini kabisa na kwamba haoni mlango. Inawezekana wakati huu mbele yake alikuwa anaona kifo tu, kwamba kwa hali hii haiwezekani. Na Mungu anamwambia niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo Mungu anajaribu kumwambia hili jambo kwa akili za kibinadamu haliwezekani. Hili jambo kwa msaada mwingine wowote haliwezekani. Lakini ukiniita mimi Mungu nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Yeremia alikuwa kifungoni, lakini bado alitakiwa kuona mambo mengine yanayoweza kumfanya akawa na tumaini. Hayupo kifungoni, lakini sio mwisho wa msaada wa Mungu. Pamoja na kwamba yupo kifungoni, bado huruma za Mungu zipo juu yake. Bado huduma ya Mungu ipo ndani yake. Bado Mungu hajaondoa wingu juu yake. Bado Mungu hajaondoa utumishi juu yake. Kwa hiyo hali ya kifungo haina maana ya kwamba Mungu ameondoka kwenye maisha yake. Kifungo kipo na Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu anasema kwenye hiki kifungo ili utoke, niite nami nitakuitikia. Katika maisha yetu ya kila siku, inawezekana tunakutana na mambo mengi. Inawezekana tunakutana na mambo magumu mengi. Tunakutana na mapito mengi, pito mbalimbali ambayo yanafanya tutafakari na kuona pengine Mungu ameondoka kwenye maisha yetu na kwamba hakuna msaada mwingine. Maandiko yanasema na Mungu anasema, niite nami nitakuitikia. Ili utoke kwenye hali yoyote inayokukabili, ili utoke kwenye magumu yoyote yanayokukabili, unahitaji kumuita Yesu kwenye maisha yako. Unahitaji kumuita Yesu. Katika dunia hii yako mambo mengi magumu ambayo kwa jinsi ya kibinadamu huwezi kuyaona. Yako mambo makubwa ambayo yamefichwa katika maisha kawaida ya kibinadamu, yanayohitaji Mungu asimame na akufunulie, akuonyeshe. Inawezekana katika yale yanayokupa furaha yamebeba mambo magumu mbele yako, na kwa sababu tu hujapata nafasi ya kumuuliza Mungu, huwezi kuona kama kuna magumu mbele. Na pengine kwa sababu tu ya yale yanayokuondolea furaha, unakosa kuona mambo makuu yaliyo mbele yako. Na unashindwa kuona mambo makubwa yaliyo mbele yako. Unashindwa kuona utukufu wa Mungu ulio mbele yako. Unashindwa kuona yale ambayo Mungu anawaza kwa ajili yako. Yako mambo makubwa Mungu anawaza kwa ajili yako, lakini yanategemea ni namna gani mwenyewe utakaa mbele za Mungu na kumuuliza ili Mungu akufunulie yale yaliyo mbele yako. Na yako mambo mbele yako pengine ni magumu ambayo kwa jinsi ya kibinadamu huwezi kuyakabili, kwa jinsi ya kibinadamu huwezi kuyashinda, yanahitaji msaada wa Mungu. Na wakati mwingi tunaanguka mbele za Mungu, yani tunashindwa, tunafeli, ni kwa sababu mengi yanayotujia yanatujia kwa ghafla. Yaani ghafla unakuta jambo hili hapa limesimama mbele yako, ila kwa sababu anahisi hana mambo ya kuomba. Wakati mwingine mtu haombi si kwa sababu hana mambo ya kuomba, ila anahisi hana mambo ya kuomba. Raiti kama ungeona yaliyo mbele, naamini ungetenga muda wa kuomba kwa Mungu kuliko kawaida. Na pengine hayo hayo unayowasimulia watu, kama ungeyabeba ukayapeleka mbele za Mungu, Mungu angekujibu kwa haraka zaidi. Mungu angejibu, Mungu angeshuka, na Mungu angefanya, Mungu angeachilia amani ndani yako. Wengi hawaombi si kwa sababu hawana ajenda za kuomba. Ajenda za kueleza watu wanazo nyingi sana, wanazo nyingi. Ajenda za kumweleza Mungu hawana. Laiti kama tungezitazama ajenda zinazotuumiza, ajenda tunazoeleza watu, kama ni ajenda zetu muhimu za kumweleza Mungu na kwamba tunahitaji msaada, Mungu angetujibu maombi yetu. Mungu angefanya kwa ajili yetu. Mungu angetuheshimisha katika hayo. Tungevuka kwa heshima, tungevuka kwa kishindo, kama wale wakoma, njaa yao iliyowaumiza kwa muda mrefu na taabu iliyokuwa ndani yao, wakaona ni afadhali wafe, lakini wakipate chakula. Mungu akajitukuza katika njia hiyo. Wakati mwingine hata kufunga, mtu anaona shida atakufa, lakini katika njia hiyo hiyo kuna msaada wako. Funga, omba mbele za Mungu, mweleze Mungu hautakufa. Kanisa, haleluya. Anasema mimi kufunga, mimi siwezi kufunga. Lakini ikitokea yuko busy anashinda na njaa asubuhi mpaka jioni, na hashtuki kwamba leo nilifunga ila sikuomba. Kwa hiyo funga, nenda mbele za Mungu, mweleze Mungu haja za moyo wako. Mwambie Mungu, umebaki peke yako wa kunisaidia kwenye hili jambo. Umebaki peke yako. Wewe ndiwe baba yangu wa pekee. Umebaki peke yako. Saa nyingine hata kwenye ibada nasema tuombe, tufunike macho tu. Sio kwamba watu hawana ajenda, lakini anafumba macho anasimama hivi, anasubiri umuombe. Sio kwamba hana ajenda. Ajenda anazo, lakini na anapenda kuombewa, anapenda maombi na anaamini Mungu anajibu. Lakini kwa nini mtu haombi? Kanisa, Mungu atupe neema. Tumweleze Mungu haja zetu. Mungu anajibu. Mungu anafanya. Mungu ni baba yetu. Mungu ni kimbilio letu. Haijalishi unahisi upo kifungoni kwa namna gani, haijalishi. Mungu huwa anafanya. Mungu huwa anafanya. Kutana na dada mmoja, kama nimewahi kushuhudia hapa. Yule dada aliolewa na kijana mzuri mzuri kweli, alikuwa mzuri sana kijana. Aliolewa naye.
Sasa akawa hapati mtoto. Sasa moja ya jaribu aliyokuwa anakutana naye, akasema mume wangu ni mzuri hivi mchungaji, hata sijui yani mimi nachelewa kupata mtoto hivi. Nikaa wakawa anashinda kanisani kila wakati kwenye maombi, akisikia kuna maombi huko anaenda, akisikia huko kuna maombi anaenda, akisikia huko anaenda. Sasa mimi nikamuita yule kijana, nikazungumza naye nikiwa Morogoro, tukazungumza, kaongea naye, unajua huyu binti anakupenda sana. Ikabidi nimueleze kwamba moja ya mlango wa wewe kufanikiwa ni kumpenda huyu mwanamke. Na tukakaa tukaomba nao na tukaendelea kuomba nao, tukaendelea, Mungu akamjalia. Na yule dada alikuwa na ushuhuda wake, alisema alikaa na mama wa kambo, kwa alimtumikisha sana na akawa na alipitia maisha ya mateso, akawa anampiga. Sasa baada ya kwenda kwenye vipimo, madaktari wakamwambia hautaweza kupata mtoto kutokana na kwamba kuna shida. Yaani wakati kipindi hicho inaonekana sijajua ilikuwaje, lakini madaktari wakamwambia kutokana na shida hii huwezi kupata mtoto. Mungu alimpa. Mungu alimpa. Mungu alimpa mtoto. Yule dada alikuwa ni Mlutheri. Mungu alimjalia mtoto. Kwa hiyo kuna mambo ambayo katika maisha yako inawezekana unaona hili ni gumu kama mlima Kilimanjaro, lakini Mungu analiweza. Inawezekana unalitazama kama bahari ya Hindi kwamba siwezi kuvuka. Mungu analiweza. Ni jambo lako tu kumpa imani na kusogea mbele za Mungu. Na leo ni Jumapili ambayo tunaomba, tutasimama hapa tutaomba. Mweleze Mungu jambo lako. Mweleze Mungu. Mweleze Mungu. Saa nyingine unazunguka na mambo yako, kila mchungaji, kila mtumishi, ukisikia mtumishi tu huyu umeenda, unamweleza, naye akikuombea hapo hapo, kesho na mambo ya kwake ya kuombea, mnamalizana hapo hapo. Mweleze Mungu shida zako. Mweleze Mungu atakusaidia. Mweleze Mungu atakujibu. Haijalishi ni jambo gumu kiasi gani. Mungu anapenda uwe na amani. Unapokitazama kifungo, unapoona machozi yamezidi, ndio wakati huo huo Mungu anataka kujitukuza.